같았어.
Kumbuka tu hii ni picha tarehe 30 mwezi hapa wa tatu inatoka, wanaita Secret Boy. Picha mpya kabisa ya jamaa ambaye alichezaga Dear Angel anaitwa Kim Dani. Sasa hii hapa ambayo unaiona ni ya kwake mpya kabisa ambayo wanaita Secret Boy. Secret Boy ndo jina ya season hii hapa ambayo unaiona sasa hivi.
보러 갈래?
Inatoka tarehe 30 mwezi hapa wa tatu. Itakapotoka Skills D nitakuletea popote pale ulipo, lakini pia usisahau kabisa kwamba utaipata papa White for really Kariakoo Green alikoma kama kawaida.
들어가자. 누군지.
3월 25일?
Bwana, ni bonge la picha, bonge la season tarehe 30 katika mwezi huu hapa wa tatu. Bado kidogo tu tuombe uzima, nitakuletea. Wanaita Secret Boy na picha ya Lee Min Ho inatoka mwezi wa 4. Advertise nitaanza kuonyesha katika vipande vya wiki ijayo. Lakini kwanza kabisa hebu twende mbele katika 21, 20 na moko.
대표님,
Sasa kama tulivyoona haya jamaa, tukafika hapa nashangaa muone binti. Kumbe binti yupo na dume ndani ya nini? Ndani ya gari. Sasa jamaa akashangaa binti ambacho anahitaji kufanya hapa ghafla tu, kumbe anapumbazwa, anazubaishwa. Jamaa akaona labda binti amelala na nini, ikabidi aende katika chumba cha mtoto kike. Hiyo ikawa imesaidia.
알겠습니다.
Binti anasema nimeelewa, nimekuelewa, lakini
이렇게까지 하실 일인 줄은 몰랐어요.
sijui kama ungeweza kufanya hivyo, yani kuniambia kwamba unanipenda, hisia zako kunielezea, basi kwa hapa tuishie, acha nikuache. We Miria. Binti akajifanya kwamba anaondoka kwa hasira, kumbe anamwahi dume namba ngapi? Dume namba 2 huyu, kwa sababu ni namba 1. Haya bana, siku inayofuata yani binti na kierere shobo. Saa ngapi naye asifunge safari kwenda wapi? Kwenda Jeju Island, kwa sababu alisikia kwamba jamaa anaenda Jeju kwa ajili ya kikazi. Ndio kwanza basi akaona afanye kitu fulani. Kuna mtu ambaye alihitaji kumpigia simu mzima mzima kumjulisha kwamba anatoka, lakini akawa ameweza kugairi. Jamaa anamtafuta binti kuja ofisini hapa, binti hayupo.
장미리 씨는 외근 중.
Jang Miria ametoka tena
결근입니다, 대표님.
leo, hajaja kazini kwa sababu eti anaumwa, nimesikia. Bwana akashangaa. Unajua hii ni siku ya pili amuelewi binti. Binti ametoka eti anaumwa, si ndio eh? Anaumwa kwamba hajaingia alafu hata hajamjulisha. Ghafla simu. Halo?
네, 저의
Ndio ni mimi.
안 그래도 궁금해서 집에
Nilikuwa na wasiwasi nikijiuliza kwamba uko wapi?
거야?
Unaumwa tena?
그게 아니라
Ah, sema sio hivyo.
저 여기 제주도에
Sasa hivi mimi niko Jeju.
마음이 복잡해서요.
Unajua moyo wangu na mengi mazito sana,
전 정말 진심이었는데
na hisia zangu zilikuwa ni za kweli.
했길래 이렇게
Sasa nini ambacho nitafanya ili basi wewe hapo kukutoa hofu?
부르고 밤새 알았어요.
Jana usiku nilikuacha vile kwa kuwa hali yangu ilikuwa si nzuri.
힘들게 한 거 같네.
Jana nasema lazima nitakuwa nimekupatia wakati mgumu. Binti sema hapana, nahitaji tu kuwa peke yangu kwa sasa, nipumzishe akili yangu. Kwa hiyo nimetoka kidogo, niko Jeju huku napumzisha akili yangu. Nitakapokuwa sawa nitarudi nadhani muda si mrefu. Ghafla tu basi hawa sasa wamekuja huku kikazi kupiga piga picha na nini. Huku amekuja Hejo pamoja na Chuljini bila kumsahau na Yuni. Si mambo ya kikazi bana. Unaona mambo hayo. Sasa kumbe naye pia Miri bana yupo njiani na atapeleleza na lazima tutajua wapi hawa walipo. Unaona, na kiulizwa nini ambacho tumefuata hapa atasema amekuja kivyake. Kumbe target ni mzima. Si alisikia jamaa akisema kwamba atakuja huku leo Jeju. Kwa hiyo yupo njiani kafunga safari anakuja. Yaani binti yule sijui. Haya bana.
아, 다리야.
Hasa miguu yangu. Na ambacho unahitaji kufanya, binti asema kuna sehemu ambapo unahitaji kwenda.
가보려고요.
그런 데가 있었어요?
Kuna sehemu kama hiyo. Sasa wakati huo mtoto wa kike afanyaje ukafika?
저기 혹시 여기 중에
Labda miongoni mwa wateja wenu kuna mteja mmoja ambaye anaitwa Yuni.
아, 글쎄, 나
Ngoja niangalie.
아, 싫으면 빠져.
Haya.
미리 씨.
Yuni anashangaa anamuona Mirishi. Wewe Mirishi?
어머!
Emo.
안녕하세요.
Habari yako?
여기 있었구나.
Kumbe mlikuwa hapa jamani, sijajua eti.
여기 묵을 거라고 그랬잖아.
Nilikwambia kwamba nitakuwa hapa ndio.
여기도 없이.
Nini ambacho unafanya hapa?
녹차 때문에
Nimekuja kwa sababu ya green tea, yani kwa ajili ya chai ya kijani. Kuna kitu ambacho nimekuja kufuata kwa ajili ya mteja wetu ambaye ni VVIP.
계셨으면
Kwa hiyo nimekuja kumchukulia kitu fulani.
보고 가려고 왔는데
Kwa kabla ya kuondoka nikaona sio mbaya kuja kumuona Ijo. Ijo uko busy? Anasema kuna sehemu ambapo unahitaji kwenda.
그래서 나가려.
Kwa hiyo anasema ndo mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa Jeju.
제주도가 처음 같이 갈까 했는데
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuzunguka zunguka na wewe.
찾는 시간 있다면.
Ase twende.
둘이
Vipi nyinyi wawili mnatoka? Mnaenda pamoja?
유연 씨는
Vipi kuhusiana na wewe Yunshi?
희주 씨 혼자 간다.
Nilikuwa namsindikiza Hijo, lakini kwa sababu yuko na Chuljini kaka yake, acha waende ili sisi tuzunguke pia.
그럼 혼자 다니기 좀
Kwa sababu kutembea tembea peke yako itakuwa sio vizuri. Mimi nitasema ndio ni kweli. Haya.
그래, 그럼 다녀.
Basi Heju, safari njema. Kama binti kuna sehemu ambapo anaenda. Heju anasema hapana, acha kwanza nikapumzike.
왜요? 갑자기?
Mbona ghafla huendi tena?
그냥 좀.
Anasema najisikia uchovu. Nyie ondokeni kwanza, sawa eh? Haya.
그래, 그럼.
Basi pumzika, pumzika, tuliza akili. Da. Miri kamnyang'anya mwenzake tonge mdomoni. Kamnyang'anya mwenzake tonge mdomoni kabisa, live live. Yaani binti ukaribu ndo kama huu anautengeneza. Jamaa pasipo kujua sasa anamfanya jamaa anajisahau. Unajua unapenda, yani unampenda mtu alafu sasa mtu huyo anakufanya wewe hapo unajisahau, moyo wako unauachia we. Sasa jamaa ndio ikawa hivyo kwake, binti akamchanganya. Basi wapo katika matembezi. Haya bana. Walitembea sehemu mbalimbali. Basi tupige sisi picha haya.
아주 그냥 싸라 응 싸.
설마.
웃긴 아저씨는
Hii hapa ndo Jeju. Unajua Jeju ni kisiwa. Ni kisiwa maarufu sana Jeju, Jeju Island. Katika miji ambayo ni maarufu pia ni hapa. Yani ni mji ambao watu wengi wanapenda kwenda kula bata, pamejengeka. Basi walizunguka sana tu. Kuna kuzunguka we, alafu pia kuna muda wa kupumzika. Kwa hiyo pia ilikuwa hivyo hivyo kwa mzee mzima pamoja na binti.
전망이 참 좋네요.
Basi mazingira yako poa kweli yani. Hii sehemu hapo umejuaje? Jamaa anasema inakujaga hapa mara kwa mara. Kwa ajili gani?
어머님이
Anasema mama yangu alilelewaga hapa katika hichi kisiwa. Ho, kumbe.
전 클 때까지 제주도가 어머님 고향.
Anasema kuona avyokujaga hapa huwa anamkumbuka sana. Kwa sababu hapa alishalelewaga.
날이 흐리면요.
아니요. 더 좋아했죠.
Mimi napenda mazingira ya hapa. Napenda mvua, napenda ukungu.
비행기가 못 뜨거든요. 그럼 저
Unajua Jeju, ili uje hapa Jeju, hata kama unatokea Seoul mjini kati pale, lazima upande ndege ya chap, ndege ya haraka haraka.
전 안개가 참 싫었어요.
Basi mimi nitasema mimi zamani sana nilikuwa nachukiaga mvua, yani mvua pamoja na
아세요? 못하거든요.
ukungu.
그날은 산으로 올라갔어요. 올라가면 보일까, 올라가면 보일까 하면서.
Binti akazidi kuongea maneno mengi mengi tu ambayo huenda atamfanya jamaa muone ni mkarimu, maneno ambayo huenda atamfanya jamaa muone yeye amepitia maisha fulani hivi, kwamba kuna vitu ambavyo havipendi.
있는 한국 땅이 보일까 하면서.
Basi binti kapitia maisha ambayo yalikuwa ni mwenyewe mwenyewe, kwa kuwa aliachwa na wazazi wake anavyodai, na anasema nadhani si wote hapa ni yatima kwa sababu mama zetu hawapo.
같네요.
많이 힘들었어요.
Ilikuwa ni ngumu sana wewe kuishi maisha hivyo.
네.
Binti sema ndio ilikuwa ni ngumu
아주 아주
tena sana sana sana. Maisha ambayo alipitia alikuwa ni maisha tabu sana.
Aha, kumbe. Mi pia maisha ambayo niliyapitia yalikuwa ni maisha magumu kweli kweli, maisha kuishi pasipo mama. Kabla ya kukutana na wewe niliishi maisha magumu, lakini kwa sasa nahisi afadhali. Tena binti analia, mwenzako hapo anaigiza eti. Jua kuna watu wengine mwanangu ana machozi ya karibu eti. Cheki binti anavyotabasamu. Anamsanifu tu jamaa wa watu. Mambo yanaanza. Mambo yana ndo kwanza ni sehemu ya 21, bonge la picha. Skills sibahatishagi, jua hivyo. Yaani kaa ukijuaga tu hivyo. Sasa huyu jamaa kwa kuwa naye pia ashapenda, ashakuwa chizi zezeta, ashakuwa kilema, kila saa mwaza binti alishindwa kuvumilia. Naye pia sangapi asifunge safari kuja hapa na Jeju Island. Hapa watu wanapokelewa na ndugu zao. Akawa tayari ashachunguza wapi binti anapoishi, katika chumba namba ngapi na nini kama hivyo. Basi binti asema leo nimeenjoy sana. Jamaa anasema pia haya. Jamaa anamsindikiza binti katika chumba ambacho binti amefikia. Yaani kila mtu ana chumba chake. Usiku mwema, usiku mwema. Haya.
그럼
Sasa kwaheri. Vyumba ni vingi sana. Ni katika hoteli kubwa kweli kweli ambayo watu wanapokuja hapa ndani ya Jeju lazima wafikie hapa katika hoteli hii, japo hoteli ziko nyingi nyingi, lakini unajua kila kitu na ubora wake. Kwa hiyo hii inakuwa ni bora kuliko hoteli zingine zingine. Kwa hiyo hata yule bwana Janga akaamini kwamba lazima atamkuta binti hapa, kwa sababu pale kwenye reception unaacha maelezo, jina lako kama hivyo. Binti akaona yes, huyu tayari ashamloga. Sasa hapa kaka, watu wanapokelewa na ndugu zao. Basi mzee mzima yeye amefuata mapenzi yake, kafuata moyo wa binti. Sasa binti afungua begi, ghafla shangaa zipu inamzingua, ghafla mlango unagongwa. Nani tena huyu jamani? Haya basi nafungua, kumbe ni mzee mzima.
어?
아, 이걸 차에 두고 내리셨...
Hii hapo umeacha kwenye gari yangu.
네.
Oh jamani, nilisahau eti.
감사합니다.
Haya, nashukuru. Asante.
아, 그럼
Basi sawa, usiku mwema. Subiri, subiri, ngoja, na shida hapa. Zipu inasumbua.
안 되죠?
Haifunguki, si ndio?
한참 했는데.
Nimejaribu sana kufungua lakini haifunguki.
어?
Ameweza. Anasema sasa hivi nafanya kazi, unafunga na kufungua.
혹시 양초 있어요?
Labda una mshumaa kwenye chumba hichi? Mshumaa.
어?
Mshumaa, mshumaa, mshumaa. Haya.
여기요.
Hii hapa.
이걸 바르면 좀...
Basi hapo utakapoiweka namna hii inalainisha kama hivi.
고마워요.
Basi nashukuru sana, nashukuru. Akamwambia tayari. Wow. Inafanya kazi. Sasa saa ngapi baba la baba asifike katika chumba ambacho binti yupo? Binti ni mjanja ndio, hatukatai. Sasa leo ujanja lazima uwe mfukoni. Yupo na mwanaume kwenye chumba, alafu kuna mwanaume ambaye anakuja. Patamu hapa. Wewe. Jamani, kumwangalia tu binti, binti ni mrembo. Vipi, ni sawa? Anasema ndio, ni tamu hii, ni nzuri. Jamaa da. Anampenda sana mtoto wa kike. Sasa huyu ni dume namba 1, dume namba 2 yuko ndani. Aha, kagonga mlango, binti anafungua, anakutana na baba la baba. Baba la baba. Jamaa tabasamu moja soft sana. Binti alitoa macho huyu, tizama. Hao ni macho ya binti ameyatoa eti. Hayo kwa pressure. Pressure iliyoje. Sijui inakuaje. Ndo kwanza ni sehemu ya 21, 22 inafuata. Jamani, ni bonge la picha, ni bonge la season, ni 2020. Picha nazo nyingi ndani.
Kila siku najigamba kwamba picha ninazo nyingi ndani. Nikikwambia kwamba jua kwamba namaanisha, sikudanganya. Alafu picha ambazo mimi nakuletea zinakuwa ni picha za ukweli, sio picha za ovyo ovyo, yani kwa ni picha mpya. Picha moja hii kuionaga hata siku moja. Kwa hiyo baki na mimi katika mfululizo mzima wa burudani. Bado ngoma inazidi kusonga mbele, sijui baada hapa inakuwaje, lakini ni sawa. Binti atawezaje kuepuka ishu hii? Atajiteteaje hapo? Atamtoaje jamaa? Na jamaa lazima atataka kuingia ndani, vidume wawili wakikutana, patamu hapo. Mimi siongee sana.
내일 회사에서 얘기할까 했는데 차를 타니 문득 그냥 가보자, 보고 싶다 뭐 그런 생각이 나서요.
하나님, 그 사람을 향한 마음이 커져갑니다. 그래서 자꾸만 친구와 했던 약속도 우정도 약해져만 갑니다.